We move to Busia, where residents of Sikarira village in Butula constituency are celebrating a major milestone after a non-governmental organization constructed a well to provide them with clean water. For years, villagers have endured long treks in search of safe drinking water, with many resorting to contaminated sources, leading to frequent waterborne diseases. Now they say the burden has been eased significantly. According to the NGO's leadership, previous clean water projects implemented through the National Government Constituencies Development Fund and the county government have failed, exacerbating the water crisis in the area. Residents are now hopeful that the new well will offer a lasting solution to their long-standing water woes.
Tulikuwa tukitoka hapa sasa, mimi kama mwenye mtoni niko hapa kwa mtoni, lakini natoka kama mpaka huko juu Sikarira au niende huko ng'ambo hapa Hareka ndio nipate maji. Lakini saa hii nimefuraha, niko na furaha tena, niko na furaha mingi sana.
Tulikuwa tunachota maji ambayo hayastahili katika afya zetu, tukipata magonjwa mbalimbali, hata tumekuwa tu kila wakati kwa hospitali. Wengine wamedhoofika tu kabisa, hata watoto kwenda shuleni imekuwa shida.
Hizi springs, chemichemi hizi zenye ziko kwenye chemichemi hizi springs zimekuwa zikiserve watu wetu vizuri, lakini unapata kulifika wakati kupitia kwa CDF, kwa ma MCAs wakakuja wakasema ya kwamba wana renovate. Katika ile kurenovate, either they got it wrong or there was some embezzlement of funds, kwa sababu unakuta visima vilifanywa vibaya, ikifika wakati ya kiangazi zinakauka kwa sababu there were shoddy jobs done. Kenya Finland program ilikuja hapa in 80s wakadrill maji na tuko na maji ambayo iko well drilled around this place. Shida ikaja, tukaja tukawa na changamoto za stima. Lakini sasa kuna stima, kuna solar, lakini zile management na wale watu wa kuweza kukua fast in repairs na mambo kama yale hawajaweka. Hatujapata board ambayo inasimamia hii maji hapa Butula ambayo inaweza weka mikakati ambayo itawezesha kila mtu kupata maji, kwa sababu maji yapo ya kutosha. Shida ilikuwa ni stima na ama kutumia sola ili maji yaweze kusambaa.